Uhaba wa soko la viwanda vya ndani vya vyuma chakavu, mfumo bora wa upatikanaji wa vibali vya kufanya shughuli za ukusanyaji, uhifadhi na usafirishaji, pamoja na ujenzi wa taswira chanya wa biashara ya vyuma chakavu ni miongoni mwa malalamiko yaliyotolewa wazi mbele ya waziri mwenye dhamana ya mazingira Ummy Mwalimu.
Kikao cha leo kimeweza kupata hayo maoni na tutayafanyia kazi tukiwa pamoja na ofisi ya makamu wa rais. Na hapa hapa mmemsikia Mheshimiwa Waziri akisema kwamba sasa hivi kutakuwa na kibali kimoja badala ya vibali vitatu. Sasa ni jambo ambalo tutalifanya, lakini litahitaji vile vile kufanya marekebisho katika kanuni yetu ya taka hatarishi ya mwaka 2019. Lakini vile vile kumekuwa na malalamiko yanayohusiana na gharama kubwa inayohusiana na kulipa vibali. Hilo na lenyewe tumelipokea na tutalijadili, na mapendekezo baadhi yamekwisha tolewa kwamba hivyo vibali kama inawezekana viweze kupunguzwa.
Katika kikao hiki kilichoandaliwa na NEMC ambacho kimewakutanisha wadau mbalimbali wa biashara ya vyuma chakavu na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, Muungano na Mazingira, Ummy Mwalimu, kimetoa suluhu ya changamoto hizo ambazo zimeelezwa na wadau husika.
Tumelipata kwamba lazima tuachane, isionekane kwamba ni biashara. Amesema vizuri pia, yule anayeokota takataka anaonekana ni teja, anaonekana ndiyo amechoka, lakini kumbe ndiyo mtu mkubwa katika muhimili mzima, katika mfumo mzima wa ukusanyaji wa chuma chakavu. Kwa hiyo hili pia tutaendelea kutoa elimu na mwamko na hamasa kwa jamii waelewe kwamba shughuli hii ni shughuli muhimu katika ujenzi wa nchi yetu.
Lakini tugeukie masuala yanayowahusu wadau husika wa uhifadhi, ukusanyaji na usafirishwaji wa vyuma chakavu, ambapo kuna changamoto za moja kwa moja zinazowagusa wao, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hadhi ya biashara hii, kufuata sheria na uaminifu ili kuepuka kuibiwa kwa miundombinu ya serikali kutakakoweza kusababishwa na uwepo wa biashara hiyo.
Kuonekana wafanyabiashara ya chuma chakavu wanahusiana uharibifu wa miundombinu, tumelieleza hapa. Kimsingi ni kwamba wakusanyaji wa scraper wote wadogo wadogo ambao tunapeleka viwandani, hakuna ambao wanahusika na uharibifu wa miundombinu. Lakini kwa pamoja tumekubaliana kama taifa, kama Watanzania, kuhakikisha sisi sote kwa pamoja tunakuwa walinzi wa miundombinu.
Lakini mbali na hayo pia NEMC imenyoshewa kidole cha lawama kutokana na uwepo wa mawasiliano hafifu kati ya chombo hicho na wadau. Lakini zaidi ya yote, viongozi wa serikali za mitaa wametakiwa kuhusishwa katika usimamizi wa biashara hii ya vyuma chakavu pamoja na matumizi ya njia za kielektronic katika utoaji wa vibali kwa wadau hao. Ibrahim Chawe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.